Wanafunzi hao kuna wagonjwa tushawawekea alama nyekundu, lakini mtoto akienda shuleni wakiagiza majembe, akienda bila jembe anapigwa. Watoto wengine ni wagonjwa wa sikoseli, kwa hiyo akipigwa mikononi anarudi amevimba.
Umesikia?
Kuna kipindi mwanangu alipigwa, nishawaeleza siku nyingi, mtoto wangu ni mgonjwa, alipigwa akarudi nyumbani. Alifika nyumbani akamaliza mwezi mzima yuko nyumbani amelala. Nikamuuliza umepigwa? Ndio, nimepigwa na mwalimu Twinzi. Nikamwambia hajui kama unaumwa, si alama unayo begani? Akasema ninayo. Huu unamwambia, nikimwambia waga hakubali. Nikitumwa majembe, nikienda bila jembe ananipiga.
Mbona mmeshangilia na wapigaga sana wewe mwalimu?
Kuomba ukalifikisha bungeni hizi sekondari za yebo yebo hizi ziwekewe ubora, ziwe na ghetto boys, kusudi sasa wale wanafunzi hao wawe na shule za mabweni hizi wasome huko huko, ujauzito upungue, sababu sasa hivi wanaenda kufanya mapenzi. Maana tuna miji miwili huku nyumbani, mtoto huko anafanya mapenzi, matokeo yake inakuwa dismiss of no education. Sasa mheshimiwa mbunge, mimi nataka kusema sasa.
Ili tuwe na walimu wachache wanaofuata maadili ya ualimu. Haiwezekani watoto wote hapo wamepiga makofi kwa mtu mmoja. Naomba mkalifanyie kazi.